Jana kwenye gazeti moja wapo kwa chini hapa,
Yesterday.
Kwa chini hapa hivi Kulikuwa na headline hapa chini hapa.
Nakumbuka.
Kulikuwa na headline imeandikwa witness, alafu dot dot ile full colon, alafu asema alifunzwa kuuza unga na KP, alafu ile KP imewekwa in nani kwa viquotes hivi. So kwa mtu kwa haraka haraka ambaye si gazeti waga wanalipini wakati ambao wanauza, wao ungefikiri ni KP yupi?
Ndio.
There's only one KP namjua mimi.
Lakini ukifungua ndani ukurasa wa 3, ukisoma ile habari ilikuwa kama hapa hivi. Ukisoma ile habari imeandikwa jamaa anaitwa Kipara, kwa ufupi KP. So kwa mtu ambaye amepita tu juu juu Sijui KP jana alipokea simu ngapi?
anaichukua kama ilivyo.
Na hawajavunja sheria.
Kulingana na kile walichoandika pale.
Hawajavunja sheria.
Hawajavunja.
Lakini wanatumia maudhui yale kuleta mvuto.
Sababu kuuza gazeti. Kuuza gazeti.
Sasa baadaye mtu ambaye alikuwa tayari ameshajenga labda hisia kwamba hizi hela zake zinatoka wapi?
Imagine.
Anasema jamaa ni unga ni?
Ndio.
Hivyo hivyo.
Anyway.
Kwa hiyo hiyo ndio disinformation. Na hiyo ndio tatizo kubwa duniani. Kuna baadhi ya nchi imepelekea watu wanaandamana, watu wanachukia watu wengine tu saa nyingine bila sababu, wanachukia kampuni, kwa sababu disinformation ina maeneo manne ambayo watu wanaweza kuathirika. Mtu binafsi kama hicho ulichosema, au jamii, au biashara, au nchi.